Wazazi ndiyo kila kitu katika hii dunia baada ya Mungu. Pole sana Goma kwa kumpoteza baba yako mzee Zende. Ushinde moyo, maana binadamu ni mavumbi na mavumbini ni lazima kurudi. Kilichobaki ni kumwombea huko aendako. Usilie Goma, we ni mwanamume. Futa chozi, jikaze, nenda kaandae na kutengeneza ya kwako, maana ya kwake yamekwisha. Kifo ni somo, kifo ni fundisho. Fuatilia filamu hii tamu inayoenda kwa jina la Ukuta katika Moyo Uliokufa. Hakika penzi ni kidonda, ukishiriki utakonda.
Mume wangu, mimi nimechoka kila siku wewe unaondoka huniachia hata 100. Leo siku ya 7 hujanipa hata shilingi 10. Eh?
Sasa sikiliza mke wangu, hiyo mimi najua, lakini wakati mwingine mimi nakosa.
Unakosa nini? Mbona unakuja umelewa hapa? Angalia kila siku naomba kwa majirani. Kila siku mimi naomba. Jamani unanitia aibu nikipita njiani wanasema mke wa mtu. Kwa nini naitwa mke wa mtu wakati mimi sipati chochote?
Sasa basi tuliza hata sauti, tuongee wewe na mimi mke wangu. Wewe nimekuoa hapa.
Kama aibu nishapata. Majirani wote wanajua kama mimi kila siku naomba. Mimi nimechoka. Yaani nakwambia nimechoka na tabia yako.
Sikiliza mke wangu, haya maisha ndio yalivyo. Wakati mwingine mtu unakosa.
Sitaki.
Sasa mimi nitafanya nini wakati mwingine na sasa subiri nipe nafasi mimi niondoke.
Uondoke. Nakwambia uondoke leo. Uondoke, nimeshakwambia uondoke.
Sasa sikiliza kwanza.
Uondoke. Uondoke.
Sasa nisiondoke vipi?
Hebu mume wangu angalia. Nyumba imekuwa nyeupe. Makochi kila kitu wamechukua kwa sababu mimi nakopa. Nalipa nafanya nini? Hebu angalia wewe mwenyewe ulichonifanyia. Mimi nakopa nafanyaje? Napata aibu.
Sasa nifanyeje?
Ufanyaje wewe hujui? Hebu tazama mwenyewe.
Sikiliza mke wangu, hapa mimi niko kwenye mipango ya kutafuta, nikipata pesa hivi vitu vyote vitarudi. Sasa tunavyosema hamna kutoka, mimi niache niondoke bwana.
Unanitia aibu. Wewe uondoke, nishakwambia. Leo uondoke. Wewe unaenda kuomba chumvi, mimi naenda kuomba kitunguu. Hapo ile nazi unapewa na jirani, utaikuna wewe.
Ha! Mke wangu unafikia kunidharau hivyo, unataka unifedheshe kwa majirani? Nitakupa makofi wewe mwanamke. Nataka
Sikudharau kwa sababu wewe ukienda kazini unarudi bila hata hela. Wewe unafanya kazi ya kulewa, mimi nitakula nini? Hebu angalia mwenyewe, bora leo tukae hapa hapa wote. Ndio nishakwambia uondoke hapa.
sasa mimi nakusudia mke wangu mimi nirudi sina kitu. Mimi wakati mwingine nahangaika nakosa. Wewe unavyojua sasa hivi ulimwengu umevyobadilika. Hali imekuwa mbaya.
Shemeji, shemeji. Inatosha. Umeongea sana. Na ni haki yako kuongea kwa sababu wewe ni mumeo. Lakini mwanaume anatakiwa atoke ili akatafute. Akibaki ndani humu hamtopata chakula wala hamtopata hiyo hela ya kurudisha hivyo vitu vilivyopotea.
Shemeji ananitia aibu sana. Mimi napata shida. Eh? Mimi napata aibu. Ananinyanyasa. Mimi kwetu nilikuwa nakula shemeji. Ananitia aibu sana huyu.
Mke wangu, hiyo ndio mitihani ya maisha. Ndugu yangu, mimi mwanamke kila siku najitahidi. Mke wangu, maisha ndio yako hivyo. Kuna wakati unakuwa unayumba, unashindwa hata kuelewa. Na ndio maana tumeimbiwa kwamba wanaume tumeumbwa mateso, tutakula kwa jasho. Wakati mwingine unahangaika, unatumia nguvu nyingi, unakosa hata cha kushika. Lakini sasa unarudi ndio yani unakuta sasa anakuchanganya kule, umechanganyikiwa, umekosa huko nyumbani, kelele mtindo mmoja kama hii. Leo hii naambiwa ndugu yako nianze kukuna nazi hapa nyumbani.
Ndoa ni uvumilivu shemeji. Mvumilie mmeo, mwache akatafute ili mpate. Blaza, lakini umezidi. Pombe zitakuja kukuua, umezidisha sana pombe. Utakuja kufa kilabuni. Mkeo mbona mvumilivu sana? Umemshindwa wapi wewe?
Sikiliza, kuna wakati yani mimi nabahatika sijapata, anasema bwana napata kidogo alao, na kweli nikiangalia na stress nyingi za maisha. Kuna wakati nalazimika ninywe angalau nipoteze hata mawazo, lakini nikifika nyumbani ni shida.
Shemeji. Shemeji, wacha tu yaishi. Mwache aende. Mimi nakusikiliza sana shemeji yangu.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea mimi sivielewi. Kwa sababu mimi sielewi uko pande gani. Mbele haupo, nyuma haupo. Wewe uko pande gani?
Kwa sababu nieleweshe basi kama mimi ndugu yako kwamba uko wapi nijue kwamba uko upande gani. Lakini mimi sikuelewi. Hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Eh? Kwa nini inakuwa hivi? Yaani kwa nini unakuwa yani ni kijana mzuri, mtanashati, una mbavu nzuri, lakini kwa nini unakuwa una udhaifu kama huo ndugu yangu? Kwa nini inakuwa hivyo ndugu yangu? Eh? Kwani wewe una tatizo gani hasa ambalo linakufanya mpaka unakuwa hivi? Kwa sababu inafikia stage nakuona kama sio binadamu sasa. Sijui umeumbwa vipi. Kwa sababu mwanaume rijali lazima tuwe hivi kama mimi au kama watu wengine, lakini wewe sijui unakuwa, sijui kwa nini. Kwa nini inakuwa hivyo ndugu yangu?
Abu rafiki yangu, utaacha lini kusikiliza maneno ya watu kuwa wanataka nini au wanahitaji nini ufanye? Mimi siko hivyo Abu, na mimi wala sio mpumbavu,
Sasa hayo maneno yako ndio unasadiki na maneno ambayo yanazungumziwa mtaani kwamba wewe jogoo hapandi mtungi. Sasa na wewe kweli jogoo inaonekana hapandi mtungi. Mimi naamini maneno yako. Kwa sababu gani wewe, yani mimi sikuelewi ndugu yangu, sikuelewi. Kwa sababu yani unajua ndugu yangu wewe ni mwanaume rijali eh? Lakini yani unaonekana ni mwanaume rijali, lakini kuna utofauti ambao unao katika mwili wako. Wewe mwanangu wewe, wewe mwanangu wewe, wewe mwanangu jogoo alipandi mtungi. Mimi nakwambia.
na bora iwe hivyo, bora iwe hivyo.
Eh?
Nikwambie kitu Abu, huwezi kumwogopea ngedere eti ndizi ni chungu kuliko chungwa, na akaamini.
Unamaanisha nini?
Utanielewa tu muda na saa ukiwadia.
Narudi nyumbani sina wasiwasi bwana.
Shemeji, wewe si nilikwambia huyu? Si unaona? Ana mauzi kama nini, utampiga mimi huyu.
Nimefika kwa mke. Nimefika kwa mke wangu, mimi nasikia sauti ya mke wangu.
Shemeji, haitaki kumpiga akiwa amelewa.
Ana mauzi.
Mke wangu huyo.
Utakuwa unapigana na pombe.
Hebu twende ndani huko.
Mimi kama niko kwa mke wangu na furaha sana bwana.
Nenda huko bwana. Hebu ingia. Ah, mauzi kama nini?
Nisikize nikwambie kitu kimoja Moza. Kama ingekuwa kukaa na kulia kunapunguza mawazo au kunasaidia tatizo, basi watu wengi wameshasaidiwa. Kweli mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza. Ili swala kila mtu analijua na kila mtu swala anaelewa. Kwa Moza siku hizi amekuwa katika hali gani? Moza siku hizi nini kinachomsumbua? Inafika hatua sasa mpaka majirani wote wanakaa wanazungumzia hili swala. Maana unakuona uko tofauti sana dadangu. Moza, hebu jaribu kumuonea huruma basi mama. Mama ambaye anatafuta kwa ajili yetu sisi. Tumepata kidogo cha kwetu, tumepata kikubwa cha kwetu, tunakula tunashiba. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye akuumize?
Yeye amekuwa nani? Wanakuja watu wangapi hapa wenye hela zao, wenye maisha yao, lakini bado umekataa dada yangu. Eh? Hebu tu nikuulize swali moja. Wewe mwenyewe unakula bure humu? Tunakaa bure humu? Eh? Anakuleta nini yeye? Anakupa nini yeye kikubwa ambacho kinakufanya wewe labda uchanganyikiwe? Una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Unakaa humu bure, unakula bure, mamangu anatafuta kazi, mimi nasikia kwa kitu moja moja, sawa eh? Mimi sipendi kuona familia yangu mimi ikinyanyasika. Familia yangu mimi inapoteseka na kunyanyasika, ndio yangu inazidi kunyuma. Yeye amekuwa nani? Kwa nini wewe? Kama utaendelea hivi. Yaani kama utaendelea hivi, basi moto utahama. Utahama humu. Mimi nitakutimua Moza ujue humu. Mama yako atanilaumu. Mama yako mimi atanilaumu, nitakuhamisha humu ndani kivyovyote vile. Nitakutimua mimi humu. Unatamia ujinga ujinga hapa.